Halo. Ndio tuko nao hapa tunaongea nao. Tukimalizana nao tutakujulisha tu kwamba wamezungumza nini au nini kimetokea. Sasa ndio nini? Wewe unazidi kunifokea mimi, nimekwambia subiri atakayotokea tutakujibu. Wewe, hebu ongea na Steve huyu kwanza.
Na Amadi Kijicho? Nisikilize basi mimi ndugu yako Steve. Mwache mama ndugu yangu, mbona nataka kumtia pressure. Umefika wapi? Kongowe? Geuza tu Amadi, hamna mtu yoyote wa kufanya fujo. Hamna, ni amani tu. Ndugu yangu umeharibu nauli yako kutoka Mkuranga hadi geuza tu baba, ngoja. Tunaweka sawa. Kama atatushinda tutakupigia simu. Au sije Amadi usi Ngo tutakujulisha. Sawa. Hapo sawa. Na ndugu yetu huyo. Sasa
Husna.
Abe mama.
Nataka uniambie ni nani mwenye hiyo mimba kati ya hawa wawili?
Huyo hapo.
Huyo hapo nani?
Ndaro.
Ndaro ni nani?
Huyo mwenye kofia nyekundu.
Wewe. Hivi unataka uniambie mimi ndio nimeanza kuzaa leo? Nataka uniambie nani mwenye mimba hii. Kwa nini unashindwa kusema ukweli? Hebu nitajie mwenye mimba yake ni nani?
Mama ni Ndaro huyo hapo.
Husna. Hivi unayajua maisha wewe? Baba, wewe unafanya kazi gani?
Mama, mimi ni daktari, niko pale hospitali ya rufaa, najihusisha na kitengo cha mifupa.
Na wewe mwenzetu?
No.
Na umeitwa, umeambiwa unajishughulisha na nini?
Yaani mimi tunapambana. Business nyingi nyingi tu, kazi nyingi nyingi, mfano kama unavyosikia labda wateja wakihitaji bidhaa kutoka ofisini kwetu tunazipeleka, tunawafikishia mpaka majumbani. Yaani kifupi kama ushasikia tunafanya hadi delivery. Hiyo delivery ndio mimi.
Kwa hiyo wewe ni winga.
Eh?
Kiufupi kwa hiyo wewe ni winga.
Usiongee mambo tu.
Hebu naombeni kwanza tuhame tuongelee hapo vizuri. Inuka hapo. Inuka shemeji. Ngamu inuka hapo. Chukua hicho kiti bivaa sasa.
Nije huko.
Njoo.
Kiti. Wewe.
Unajua mimi nimewaita hapa.
Mimi bauka.
Kanyaga miguu. Kanyaga miguu hivyo. Mimi nimewaita hapa. Tunatoa huko nyuma kwa sababu watu wengi watakuwa wanachungulia na hili swala ni la siri. Sawa jamani? Mimi mwenye mimba namjua.
Mwenye mimba namjua. Hebu ngoja. Njoo. Njoo. Ah! Mwamu, kwanza ngoja nikwambie. Hongera na pia pole sana. Kwa sababu hili jambo umpata mtu yoyote. Pale kama umeona hata mchezo, picha linavyoenda, umeona kabisa bi mkubwa kamuelewa nani. Sasa kama utatulia, mimi nataka nikufanyie mchongo. Sawa? Nataka nikwambie kila kitu kilichoko wazi pale. Mimi niko upande wako, mama yuko upande wangu, dada ndo kabisa hana jinsi. Kwa hiyo kama utakuwa vizuri, wewe si dokta umesema? Dokta.
Yes, mimi ni doctor, tena wa mifupa.
Una uchoyo kwamba bibi sisi tuna ndugu wengi bwana. So tunakuhitaji katika udokta, ukaanza maringo kitu hiyo umepewa na Mungu. Kwa hiyo inabidi na sisi uangalie ni namna gani kutusaidia. Kwa hiyo hemu ni ahidi, unaweza ukafanya nini?
Sasa kijana anachokitaka mimi, fanya unavyojua, pambania hili swala likae sawa. Mimi nataka nikutengenezee maisha wewe.
Limeisha hilo. Sasa naomba nikusaidie kitu kimoja, sawa? Huna chochote hapo, labda unaangalizia kwanza.
Usijali kwenye hilo. Mimi si nishakuwa shemeji yako. Usijali. Pambania hili swala.
Tafutie simu sasa. Tuwe tukienda pale kila kitu niachie mimi. Sawa? Kila kitu niachie mimi, yule mimi nitakapofika. Alafu nakuomba kitu kimoja. Dadangu sipenda zalilike. Akose hata picha za ukumbusho. Sitaki. Wewe nenda pale, mimi ninapomleta yule dogo huku, muende kabisa photoshoot mkapige picha tumbo. Sawa? Sawa. Sawa midevu. Sheme. Njoo. Njoo. Hebu sikiliza. Wewe umeishia rangapi?
Soma soma langapi hiyo?
Elimu gani unayo?
Form 4.
Form 4. Ukakosa kazi.
Kazi nayo nafanya nini?
Unafanya. Alafu sikiliza nikwambie kitu. Umesikia kijana? Mimi sikufiche kwa kweli ndugu yangu. Wow. Lakini kama upendo kwa dada yangu upo kwako, mimi nitakachokifanya ni kuwaombea tu muishi vyema. Mzae mtoto, atoke katika tumbo, umlee vizuri, alisi tabia za anko wake fresh tu. Mimi hakuna chochote nachobana. Lakini ndugu yangu, mimi kwa ushauri tu, lakini ujue pamoja na kupenda vitu vyote, mtu ni ushauri. Hivi umekuja kwetu umevaa hivi. Una chochote cha kuniambia?
Kipo cha kukwambia.
Niambie.
Mama wako anifanyia hivi. Mimi dada yako nampenda. Afu ile mimba si nikwambie. Ile mimba mimi sio kwamba sina mpango nayo. Nina ndoto nayo kubwa sana. Sababu kuna sehemu ambazo kuna michezo ambayo tunaicheza sisi kule. Achana vikoba vya mama. Kuna michezo yetu ile ya kuinua migongo ile. Ukiwa umefiwa unapewa hela. Ukiwa mwanamke wako ana mimba unapewa hela. Mimi nishamwandikisha jina kama mke wangu ana mimba.
Twende huko.
Yaani uhakika hela zinaingia mnasikia vizuri.
Hebu twende huko bwana, twende.
Unasikia? Yaani hela zinaingia. Unasikia?
Wewe kaka, hebu twende huko. Nimesikiliza maelezo yote ya pande mbili. Haki zote zimehifadhiwa. Nimemsikiliza maelezo yake pale dokta. Dokta wa neno mifupa alisema. Yeah, sawa. Na mwenzetu pia nimepata maelezo yake. Hivi wewe ulivaa kofia, unaweza kutupisha kidogo tuzungumze masuala ya mimba?
Sasa niwapishe kivipi bro? Wakati mimi nimehusika. Mama, mbona ongea vitu vya ajabu huyu?
Tupishe wewe, nani mpaka kuambiwa sijui nini. Mtu anataka aongelee nini? Eti. Umeona? Na shemeji, mwambie dogo atoke hapo.
Kijana, unaweza kaenda?
Sasa ndio wapi?
Sogea. Ndio mng'amo.
Ndio, kama tulivyoongea kwamba nitamhudumia mama hapo na sijali kuhusu.
Kama na. Oh, wewe.
Hebu nenda kwenu Vingunguti wewe. Shida nini?
Ah, mimi siwezi kuondoka hapa. Nataka yaani damu yangu afu nizulumu kizembe zembe, sitakuwa mjinga sasa.
Damu gani unayodhulumiwa? Wewe baba kujirisha kwenye huwezi.
Mimi nakwambia hivi, huyu ataenda Kigoma, Simbo na mimi na kuoa. Mama. Hivi kwa nini unaongea sana kama umepewa mimba wewe? Au wewe ndio utaolewa?
Kijana, nitakufunga toka.
Kimya na wewe. Sijaongea na wewe.
Nitakufunga.
Umfunge nani sasa? Mimi sasa siondoki hapa, siondoki.
Uondoke kwa kina nani?
Hapa siondoki.
Uondoke hapa. Mama, naomba ruhusa.
Hebu mtoe nje huko.
Mama Antoni ndo hapa.
Aisha.
Mwenye mimba huyu.
Ngoja, kila kiroba cha taka kiko wazi.
Kipo kule.
Naenda ukatupa. Yako.